CCM oye! Ndugu zangu, hongereni sana, tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Mheshimiwa mbunge kipenzi chetu anasema anashukuru sana. Na amekuja kuzungumza na nyinyi kwenye mkutano pale. Anaomba sana aseme neno tu hapa la kuwasalimia. Lakini tukitoka hapa tuongozane tukasikilize hotuba. Mnasemaje? Hapo mnasemaje? Akishasalimia tunaongozana, tunatembea wote kwa mguu. Hapo mnasemaje? Asante sana Mheshimiwa mbunge, karibu wasalimie wananchi.
Mwankunda kondo kuntelesha kukonkhana na nene tuye kumkutano. Aya inaika tukonkhane isuchilile.
Haya ndio mambo ya Chama cha Mapinduzi. Ni watu wote wa Kalungu, basi tuendelee kusogea katika viwanja vya mkutano pale. Ni msafara mzito sana wa Mheshimiwa mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi, anaitwa Dada Condester Michael Sichalwe. Leo ameongeza mchaka mchaka na wananchi, ni mchaka mchaka mpaka katika eneo la mkutano.
Ndugu zangu wana Kalungu, leo tumekuja kwa kazi moja tu. Tumekuja kwa kazi moja tu. Ya pili ni ziada, niongeze. Nianze na nyongeza nisianze? Leo tumekuja kuambia wana Kalungu, Chama cha Mapinduzi muda uliopita tulikuwa tukishindana na vyama vingi, uongo kweli? Lakini sasa hivi tumekuja kuwaambia Chama cha Mapinduzi hatujaja kushindana kwa sababu tumeshashinda. Na wakitaka waamini ni kweli si kweli. Wangapi wanasema mbunge wa tipu hii hiyo jejua ijevua ni wa Chama cha Mapinduzi, naye ni Condester Michael Sichalwe. Punga mikono namna hii. CCM wanaosema Condester Michael Sichalwe diwani ndugu yetu magazeti watakuwa ni madiwani na mbunge kuanzia tarehe 28. Nyosha mkono namna hii. Hii ni hatari sana, lakini naomba salamu zifike. Nitume salamu nisitume? Ndugu zangu wana Chadema, kama mpo katika kijiji hiki cha Kalungu, naomba niwaambie leo na msikie. Leo Chama cha Mapinduzi kimekuja kutangaza msiba kwa wapinzani. Na 40 ama tatu za msiba wetu ni tarehe 28, siku ya kupiga kura. Wangapi wanasema wafyekelewe mbali wapinzani? Jamani, wapinzani pia wanapaswa kujua kwamba huu mkutano sio mkutano wa wilaya, huu mkutano sio mkutano wa kata, huu ni mkutano wa kijiji cha Kalungu. Uongo kweli? Chadema sasa hivi ni Niseme siseme? Wanafanya biashara kwa sababu wanasema duniani biashara isiyokuwa na wateja na mvuto kwa wateja duniani ni biashara ya wauza sumu. Uongo kweli? Sasa hivi Chadema wakiitisha mkutano inakuwa ni sawa na watu wanaouza biashara ya sumu, kwa sababu watu hawaendi. Oyo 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 oyo. Hiyo inaitwa peleka salamu. Ndugu zangu wananchi wa Kalungu, mimi nilikuwa natengeneza tu mapito. Nilikuwa natengeneza nini? Sasa nimlete nsimlete? Leo tumekuja na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Momba. Piga kelele kwa Condester Michael Sichalwe. Nimlete nsimlete? Wangapi wanasema wako tayari nimlete na watamsikiliza? Punga mikono namna hii. Sichalwe!
Mungu oye! CCM oye! Ndugu zangu wa Kalungu nawashukuru sana. Mmenisindikiza kutoka kule mpaka hapa Kalungu B. Kwanza si mmeona vile ambavyo mna mbunge ambaye sio mgonjwa mgonjwa eh? Mtiza mwasola yalwale yala yakafwe mbunge. Kwanza mmeona jinsi jua lilivyo kali. Namba mwalele mwana wa chanachi nganale mulwilo kalulunyo achepa. Asina mlanji jukuti nene ne mama. Asina mlanji jukuti nene ne chivia. Neka obanchi to CCM oye. Lakini ndugu zangu wa Kalungu, jambo lingine ambalo watu hawajui, mimi hapa Kalungu ni nyumbani. Ninajua nikisema Kalungu ni nyumbani mnanielewa. Kwanza mjomba wangu Sichilongwa yuko hapa. Nilimwambia mjomba, nataka kuona nikifika Kalungu niyathibitishe yale uliofanya na Sichula kule zamani. Akasema sitakuangusha. Si mnampenda babangu Sichilongwa? Mnampenda sana. Kama mnampenda Sichilongwa, mnampenda na binti yake Condester Michael Sichalwe. CCM oye! Na kuonyesha yeye ni mzazi wa kweli. Nimeyaona haya. Tazama umati unavyopendeza. Lakini pia ndugu zangu wengi hapo wako hapa, ya Simfukwe, ya Simkonda, ya Sichalwe. Yonsi nyiza mkumpochelela. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu wa Kalungu, shukrani yangu ya pekee ambayo ninaweza nikawapa kwa upendo huu na mahaba haya ambayo mmeyaonyesha, pamoja na kusubiri kwa muda mrefu jua kali mkiningoja, mimi ninaweza kuwalipa maendeleo tu. Nitawalipa maendeleo, nitakuwa mchapakazi na mwadilifu kama ambavyo hata Rais Magufuli amesema juzi. Mumletee mimi huyu mama ndiye ninawafaa na ninawastahili watu wa jimbo la Momba katika hichi kipindi. CCM oye! Na kuonyesha umati huu mmekuja kunipokea na kunisikiliza kwa dhati. Mama zangu kule nyuma, ninawaomba siku ya tarehe 28 sio kunipigia kula tu, mzilinde na kula zingine ambazo ziko kwenye vijiji vingine na kata zingine huko, isipotee kula hata moja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini ndugu zangu wa Kalungu, leo nilikuja kwa lengo moja tu, kuwasalimia, kufurahi pamoja nanyi, lakini kuwaomba kura.
Lakini haitoshi tu kuomba kula, kama nilivyowaambia kwamba ninaomba mzilinde kula zangu, isipotee kula hata moja. Kwa mapenzi yale yale mnayompenda baba yangu Sichilongwa, mnampenda kaka yangu Magazeti, mtunze kula zetu zote zote, kuanzia diwani, mbunge mpaka rais. Lakini ndugu zangu wa Kalungu, nene ni mwana winu, nene nakwatwa mpanga yakwe Momba, nakulila mwe Momba, nasambilila mwe Momba, na mwamanzi yafite yakwe Momba, nati inkwi kukuchula mwe Momba, nasolela yakumbi mumyunga mwe Momba, nakweli myamba mwe Momba, nachinginzwi mumalunyika mwe Momba. Kazi jakwe Momba nene nazimanya, kwa sababu nene ne mwana wakwe Momba. Shida, changamoto zote za Momba nimezaliwa nazo, nikakuwa nazo, nikaishi nazo. Kwa nikiwatazama ndugu zangu wa Momba, nikiwaangalia ndugu zangu wa Kalungu, ninajua haja na mahitaji yenu yote, kwa sababu mimi ni mtoto wenu ambaye natokana na hii jamii. CCM iko shwari, sisi kwetu ni shwari tu, kwao kule ni heli, kwao kule ni matatizo, sisi kwetu huku ni heli, ni shwari, lakini kule kwao ni matatizo, shida na kero. CCM oye! Lakini ndugu zangu wa Kalungu, kunayo changamoto hapa ya zahanati. Zahanati iko tayari, bado kiwango kidogo tu kumalizia, na jitihada za wananchi wa Kalungu zimeonekana. Mmejitolea sana, mmejituma sana kuhakikisha ile zahanati inakuwa sawa. Niwaombe kwa unyenyekevu na kwa heshima, ninaomba siku ya tarehe 28 msipoteze kula hata moja. Tutahakikisha ile zahanati inakamilika, tutahakikisha wahudumu wa kwenye ile zahanati wanakuja, mtakunywa dawa pale kwenye zahanati, mtatibiwa pale, wakina mama watajifungulia pale. Na ninayasema haya kwa sababu nina ujasiri. Mimi ni mgombea inatokana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kina dola, ndio chama ambacho kina mipango ya wananchi wake, namna gani itaenda kuwatekelezea. Na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mpango wao na mkakati kuhakikisha kila kijiji wanapata zahanati. Sasa kama kila kijiji kinapata zahanati, itakuwaje ndugu zangu wa Kalungu msipate zahanati? Niwathibitishie kwamba tutahakikisha zahanati inajengwa hapa. Ni katika kipindi cha miaka 5 ambacho mtakubali mtoto wenu niende kuwatumikia, niwe mtumishi wenu, mtatibiwa ndani ya kijiji hiki. CCM oye! Lakini hapa Kalungu kuna nguzo chache tu na hazijaenea kijiji kizima. Ninawaomba msifanye makosa siku ya tarehe 28. Nitahakikisha mimi na kaka yangu Eric Mkamba monsi uno hatari mpau mololoke. Nitahakikisha tunauwasha umeme ndani ya kijiji cha Kalungu. CCM oye! Hiyo ndio kero yenu imepita, imeisha, hakuna tena hiyo kero. CCM oye! Lakini changamoto nyingine ambayo iko hapa ni miundombinu. Miundombinu kwenye jimbo letu la Momba, vijiji vyote 72 imeonekana imekuwa ni changamoto na imekuwa ni mtihani. Lakini nataka kuwasihi ndugu zangu wa Kalungu kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ya mwaka wa 20 na 25 imejieleza na imesema itahakikisha barabara zote za vijijini, hata kama hazitajengeka katika kiwango cha lami, japokuwa ziko barabara ndani ya jimbo letu zinatengenezwa na zinajengwa katika kiwango cha lami, lakini barabara ambazo ziko kwenye vijiji vyetu tutahakikisha zinapitika kifuku na kiangazi, ikiwa ni pamoja kuziwekea changalawe ili msiendelee kuteseka mnapotaka kwenda kijiji kingine kwenda kijiji kingine. CCM oye! Lakini ni kwenye ilani hiyo hiyo wamejieleza kwamba watahakikisha kwa wananchi wake wa jimbo la Momba na Tanzania kote, ni pamoja na ndugu zangu wa Kalungu, kuhakikisha sehemu zote ambazo hakuna vivuko tunahakikisha kwamba mnapata vivuko, ikiwa ni pamoja kurekebisha viteputepu vilivyopo au kujenga viteputepu mahali ambako hakuna viteputepu.
Ili msiendelee tena kukwama na watoto wetu wasiendelee kuzama kwenye mito, kwenye maji, na wengine ambao wanasoma mbali wasiendelee kupata hiyo shida. CCM oyee!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.